Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa majira ya saa 9:30 alasiri katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Safari hii klabu ya soka ya Simba ama Yanga lazima iweze kupata ushindi ili iweze kufuzu hatua ya fainali, na fainali mmojawapo atakwenda kukutana na mshindi kati ya Coastal Union ya Tanga dhidi ya Azam Football Club, na fainali itakwenda kuchezwa katika uwanja wa Shamrabedi uliopo jijini Arusha. Kuelekea katika mchezo huu wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania, yani ligi kuu ya NBC. Lakini kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup ilikuwa ni mnamo mwaka 2020 2021, ambapo klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi ukiwa ni mchezo wa fainali wa kombe hili la Azam, ambapo goli la Simba lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande mwingine, mara ya mwisho tena klabu ya soka ya Simba na Yanga kukutana katika kombe la ligi kuu ya NBC msimu huu wamekutana mara mbili na hamna aliyeonyesha ubabe kati ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na Pablo Franco Martini, hawajawahi kufungana kunako Simba na Yanga walivyokutana. E bwana, unavyoambiwa huko Mwanza kimenuka kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo habari za kuaminika zinadai kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba CEO Barbara Gonzalez aliweza kufunga safari kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea katika mkoa huo wa Mwanza kwa ajili ya kwenda kuweka kikao kizito na kocha Pablo Franco Martini. Na mara baada ya kufika kule pamoja na viongozi wa Simba ambao wapo kule, basi wakaweza kuweka kikao kizito na kuongea faraga na kocha Pablo Franco Martini, na masharti ambayo kocha Pablo ameweza kupewa, basi ameweza kuambiwa kwamba ashinde dhidi ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia ndani ya mkataba ambao aliweza kuusaini katika kikosi cha Simba, Pablo alikula kiapo kwamba ataipeleka klabu ya soka ya Simba hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, akashindwa. Akaweza kula kiapo kwamba atakwenda kuutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania, Pablo akashindwa kufanya hivyo. Bila kusahau Pablo Franco Martini aliweza kula kiapo kwamba atakwenda kuipeleka Simba hatua ya fainali na kulibeba kombe hili la Azam ambalo ndio limekuwa na matumaini makubwa kwa Simba kwa sasa. Kwa hiyo iwapo Pablo Franco Martini atashindwa kufanya haya ambayo ameweza kula kiapo, unavyoambiwa uongozi wa Simba umepanga kutemana na kocha huyu na kwamba amepewa mechi na Yanga aonyeshe uwezo wake, kwa sababu ukiangalia Simba wakilikosa hili kombe, basi msimu huu watakuwa wametoka patupu bila kikombe zaidi ya kile kikombe cha Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wameweza kuweka kikao pamoja na kocha huyu Pablo Franco Martin. Lakini kwa upande wa Pablo mwenyewe ameweza kuzungumzia na kusema kwamba hana hofu na mechi, akiamini kwamba wachezaji wake watakwenda kujituma licha ya kuwa na majeruhi wengi, lakini anaamini waliopo watakwenda kupambana. Ndio hivyo uongozi wa Simba umeweza kuamua kumpa masharti magumu kocha Pablo Franco Martini kuelekea katika mechi kubwa dhidi ya Yanga Sports Club. E bwana, hebu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako iwapo kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martini akishindwa kuitoa Yanga hatua hii ya nusu fainali, je, atimuliwe ama aendelee kubakia ndani ya kikosi cha Simba? Nenda eneo la comment, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.